Liko moja langu pendwa, na mimi huwa kila baada ya siku mbili siku tatu nalisikiliza, na hapa mniruhusu niwasikilizishe.
Ardhi, ishu ni zile zile migogoro ya ardhi, lakini pia uhawilishaji wa ardhi za vijiji na ardhi nyingine. Hii nataka niseme nimekuta mafaili mengi mengi pale ya uhawilishaji, nitayatizama. Lakini pia umiliki wa halali ardhi, watu wameporwa sana ardhi zao, na waliofacilitate uporaji huu ni maafisa ardhi, ndio mnawasaidia wale watu wengine kuwa na document feki za kudhulumu wengine. Nataka mkasimamie umiliki halali wa ardhi kwa wananchi, lakini hata taasisi. Kuna migogoro kibao nimeikuta kwenye files. Taasisi hii ardhi yake ilikuwa hapa, imechukuliwa kapewa huyu, huyu karudi kasema hapa kwangu, sijui hivyo. Na wanaofacilitate hizi ni nyie watu wa ardhi huko. Kwa naomba mkasimamiane yaondoke haya. Hata maeneo ya umma yanavamiwa, yanachukuliwa, lakini Wizara ya Ardhi tupo tunaangalia tu. Kwa hiyo mkaangalie jinsi ya kudhibiti, lakini na kuwadhibiti maafisa ardhi mikoani na wilayani. Kule ndio wanakocheza ngoma wanayoitaka wenyewe. Dhulma kubwa ziko huko chini. Kwa mkawasimamie maafisa ardhi mikoa na wilaya. Maji.
Wanasema wazungu, need I say more? Hiyo ndo sura yetu sisi mbele ya mkuu wa nchi. Sasa niliwaambia pale mwanzo, naomba kuambia nini? Tusije tukakaa hapa miezi mitatu tukaanza kujihubiria wenyewe kwamba tumebadilika, sasa hivi tuko vizuri. Hapana. Sisi tukafanye kazi, alafu siku moja umsikie Mheshimiwa Rais kwenye hafla yoyote ya jambo lolote aseme, mimi pale ofisini kwangu mashauri ama malalamiko ya wananchi kwenye sekta ya ardhi yamepungua kwa asilimia kadhaa. Uwasikie wananchi wenyewe mtaani wanasema sasa hivi ardhi mambo yamebadilika. Kwa sisi ambao ni viongozi na viongozi wenzetu kwa mikoa na wakuu wa wilaya, ifike wakati mimi waziri wa ardhi nikutane na mwananchi kwenye jengo la Wizara ya Ardhi, nimuulize una shida gani? Anambia hapana, wewe endelea shughuli zako, nitahudumiwa hapa vizuri kwa sababu hakuna tatizo